Serikali imeendelea na msimamo wa kuufunga mgodi wa Acacia North Mara endapo utashindwa kudhibiti utiririshaji wa maji yanayodhaniwa kuwa ya sumu katika makazi ya watu na vyanzo vya maji vinavyotumiwa na wananchi wa mji wa Nyamongo, wilaya ya Tarime, mkoani Mara. Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Msimamo huu umetolewa na Waziri wa Madini Doto Biteko mapema leo jijini Dodoma, ambapo amesema baada ya timu ya wataalamu kwenda katika mgodi huo na kuchunguza katika maeneo mbalimbali na kuleta taarifa kwa serikali. Kwa sasa taarifa hiyo inapitiwa na viongozi na endapo itabainika kuendelea kutiririsha maji hayo, serikali itaufunga mgodi huo.
Jambo hili sio jambo la haraka, ni jambo ambalo wataalamu lazima wajiridhishe kwa vigezo vyote. Hivi ninavyozungumza, katibu mkuu wa wizara yetu ya madini pamoja na katibu mkuu wa ofisi ya makamu wa rais wanaoshughulika na mazingira wako Dar es Salaam wanapitia hiyo ripoti. Baada ya kuwa tumejiridhisha utiririshaji bado unatokea, tutaufunga huo mgodi. Narudia kusema tutaufunga huo mgodi kama utiririshaji bado unaendelea. Na hili nataka nirudie kusema kwamba hatutanii, tunamaanisha mgodi lazima wazingatie maisha ya watu. Sisi maisha ya watu ni kipaumbele. Hata kama tunapata kodi kutoka kwenye ule mgodi, ile kodi sio muhimu sana kuliko maisha ya watu. Naomba nitoe wito kwa Watanzania wote wasubiri, tutatoa taarifa kamili. Kama utiririshaji umeisha tutawaambia, lakini kama utiririshaji utakuwa bado unaendelea, mgodi wa North Mara lazima tuusimamishe ili watu waweze kurekebisha kasoro hizo, wananchi wasiendelee kuathirika na utiririshaji wa maji yenye sumu.
Kuhusu mgodi wa Buhemba ambao ulifungwa kutokana na kutokuwepo kwa usalama kwa wachimbaji wa mgodi huo, Waziri Biteko amesema kwa sasa timu ya wataalamu wapo katika mgodi huo kujiridhisha kama unastahili kufunguliwa.
Tuliwaambia warekebishe kasoro fulani fulani, wamesema wao wamerekebisha. Kwa hiyo tumepeleka timu siku ya Jumatano wanafanyia kazi, tukigundua kwamba bado kuna kasoro hatutaufungua. Lakini tukigundua kasoro zile zimerekebishwa tutaufungua wakati wowote. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba kuna makundi ya watu wanaokwenda kuchimba usiku kwa kutoroka. Na juzi tu hapa kuna kifo cha mtu mmoja kimetokea, linatusikitisha sana. Naomba niwape angalizo wananchi wa Buhemba. Process ya kufungua mgodi huu wanaweza wakaichelewesha wao wenyewe kwa kuvamia ule mgodi. Waache serikali jiridhishe kwa usalama wao, tuwaruhusu wachimbe katika mazingira ambayo ni salama, sisi tupate kodi kama nchi. Uhai wao ni muhimu sana kuliko chochote. Lazima wajithamini, waheshimu kwamba serikali ipo, imeweka taratibu na sheria kwa ajili ya kulinda usalama na maisha yao.
Machi 5 mwaka huu, Waziri wa Madini Doto Biteko alifanya ziara katika mgodi wa Acacia North Mara, ambapo baada ya kupata taarifa ya wataalamu waliotumwa kuchunguza utiririshaji wa maji katika makazi ya watu, waziri huyo alitoa agizo kwa mgodi huo kurekebisha kasoro hizo, na wakishindwa kufanya hivyo mgodi huo utasimamishwa kufanya shughuli zake za uchimbaji. Augustine Mgendi, Azam News.